S2kizzy, mmoja kati ya maproducer bora sana nchini Tanzania, amefanya interview pale kwenye kipindi cha XXL. Hii ni baada ya kutokea rumors, kutokea maneno mengi sana kwenye mtandao kwamba yeye anajinasibu kwamba ni producer bora na hana uwezo wowote ambao pengine unamfanya awe producer bora. Hiyo ni kwa mujibu wa Abbah Process ambaye ni producer pia maarufu nchini Tanzania. So amedrop ndani ya XXL S2kizzy na kuweza kushindilia msumari juu ya kauli yake ya kwamba yeye ni producer bora, na amemtupia maneno haya mazito Abah kwenye kipindi hicho cha XXL. Tumsikilize S2kizzy.
Kwamba kilicho ni boost ni kuona kwamba nimeangalia consistency yangu like from the day I started hadi saizi nilipofika na vitu ambavyo nimevifanya, nimegundua kwamba ni watu wengi wanafanya vitu lakini kupata appreciation kwenye game hasa kwenye production ni kazi sana.
Sure.
So sometimes ni vizuri pia kuonesha kwamba jamani, I'm doing this na watu wanatakiwa wajue, kwa sababu itafika time tutashindwa kufanya hivyo vitu na hamna mtu ataongelea, na ukija kuongea by the time umedrop ndio inaonekana ana stress sasa.
Atasema you're right. Yeah, you're right.
Unajua, yeah.
Good thing my brother, nimependa.
Yeah.
Sahihi kabisa.
Yeah. Kwa hiyo unahisi wewe ni the greatest of all time?
Mimi in my generation I'm the greatest of all time kwa sababu na kila sababu ya kusema hivyo. Nimemtoa producer, ma producer naweza kusema ambao wanafanya vizuri. Sijui hiyo Tron ni mtu ambaye nimeanza naye from the start, amefika sehemu anafanya vizuri, ana nyimbo ina viewers hadi milioni 100 ina break records. And kuna mtu kama kina Mr.
Bwana.
LG, wakina Pablo, sijui nini unajua. Yeah, kuna watu pia, kuna vijana wengi. Ukitoa hivyo nimewatoa wasanii baadhi. Ukiangalia Chino anafanya vizuri, Chino ana maana, lakini all started from me, unajua.
Okay.
Ukiangalia kina Whozu, ukiangalia wasanii wengi kina Louis wamefanya Mahenesi, ameenda hadi nje manini. Hiyo tu ni baadhi ya watu ambao nimejaribu kuchangia mchango wangu basi.
Yeah.
Nikiangalia pia na nimehusika kwenye transformation za wasanii like Jux alikuwa anaimba mziki wa slow and stuff. Lakini kajaribu kumpa dimension ambayo anafanya. Ukiangalia nyimbo zake, ukiangalia Enjoy ndio nyimbo ambayo ina viewers wengi.
You're right.
Unaona, ukitoa hapo ukiangalia kwenye career ya msanii kama Rayvanny, nyimbo yake kubwa ambayo ina numbers kubwa ina nini kutoka anze mziki ni nyimbo ambayo nimefanya mimi. Ukitoa hapo utakuja kwa msanii kama sijui Abby Chams. Abby Chams nyimbo yake kubwa nimefanya mimi. Japokuwa ana muda mrefu kwenye game. Ukiangalia consistency ya msanii kama Mario these 2 years nyimbo nyingi nimefanya mimi.
Oh.
Ukija kwa Billnass utakuta ni hivyo hivyo. Mwaka jana nimefanya nyimbo like 50 hit songs ambazo sio rahisi kufanya kwa mwaka mmoja.
Sio mchezo, sio mchezo.
Sio rahisi na zote zinafaa vizuri. Ukitoa hapo utakuta nimekuwa nominated Grammy, sio mentioned, nominated as a Grammy nominated producer.
Wow.
For the first time, unajua. Pia nikiangalia nimefanya pia kazi na wasanii wa nje wengi. Kwa hiyo nagundua kwamba ni vitu vingi sana vya kuviongea isipokuwa watu hawezi kuvipublish kwa sababu wao wanaenda kukuambia labda hivi na vile na vile, lakini mimi najua anasema kwa sababu nina kila kigezo cha kusema hivyo.
Bana, that's so proud.
Yeah.
Yeah.
Nakumbuka jana tulifanya kikao na viongozi wa TMA, Tanzania Music Awards.
Yeah.
Katika vitu aliongea pia ni kwamba kuna tuzo ambayo itatolewa, hiyo ni extra for extraordinary ambao wamefanya vitu vya ziada. So kwa engo ambayo jamaa anaongea, unaweza kuona jamaa ni producer lakini he deserve those kind of stuff.
Yeah.
Kwa hiyo kama unafanya vitu vizuri, jiachie, tuambie, tuone au turingishie.
Yeah.
Hapo hapo hapo
Kwa kifupi, nafikiri Adam unachomaanisha ni kwamba wakati mwingine ukisubiria kupewa maua bro,
hayaji.
Aya.
wakati uko hai unaweza usiyapate.
Sema nimesikia unasema greatest of all time on your generation. Hebu define generation yako.
Yeah.
Unadhani generation yako ni mwaka kuanzia mwaka gani mpaka mwaka gani?
Generation yangu.
Audience ambao wanasikiza sana ngoma zako ambazo una produce ni akina nani?
Na hapo hapo kwa mimi na kuongezea, na kwa sababu kuna watu pia wamechukulia ni disrespect kwa wasanii kama kina P-Funk, producers kama
Mimi naweza
Producers.
kina P-Funk, kina Master J ambao wameitengenezea njia ya industry.
Yeah. Okay. Naweza nikasema mimi ndio maana nilivyotoa nikasema nikiwaweka mimi kutoka generation ya kina P-Funk sio generation yangu obvious, ni generation ya way back ambao tunaheshimu P-Funk, Master J na watu wengine wote waliofanya vitu ku pave the way.
Kina Ludigo, nani, Baucha, those guys.
Yeah. Kwa hiyo huwa nashangaa ambapo mtu anakuja like msanii from nowhere anakuambia hamna, hawezi, wewe huwezi kuwa kama P-Funk. Mimi sijasema naweza kuwa kama P-Funk kwa sababu anaamini P-Funk ni reign nyingine na mimi ni reign nyingine.
Of course.
Unajua yeye amefanya vitu tofauti na mimi nafanya vitu tofauti in my generation ambayo sisi tumeanza tunaweza kusema 2019, 18, 19 ngapi ambapo tuseme 18, 19, 20 hadi saizi ambapo is almost tuseme 6 years, 5 years ambao Ni kubwa kuonyesha kwamba hii ni generation ya ma teenagers, watu ambao wapo chuo na nini, unajua. Stuff ambao game ilikuwa inafanya revolution kwenye matrap manini manini, unajua. Generation yangu mimi, wakina Young Lunya, wakina nani wote. Kwa hiyo naweza nikasema kwenye generation yangu mimi naamini mimi ni bora.
Yaani mimi sikupingi sababu unaongea kwa vigezo. Sema katika vitu umemention hapa, umesema na Marioo pia ni one of the artists ambao umemproducia for 2 years, mangoma yakahit na nini nini. Moja kati ya watu ambao wanapingana na hiyo kauli yako ni producer anaitwa Abba.
Yeah.
Abba ni producer wa Marioo, right?
Abba ni producer wa muziki. So Marioo, anafanya kazi na Marioo pia.
Anafanya kazi na Marioo pia. Kwa ukaribu zaidi.
Kwa kauli yake.